Mzee kutembelea ofisi ni ufalume.
Eh?
Unaona ufalume mzee wangu huyu. Lazima anaendaga Ulaya anamaliza shughuli zake lazima aje kuniona. Kijana wangu tunataka tu wewe tufanye hivi. Unajua mimi ndo msimamizi wa vitu vyote.
Ah, kabisa.
Roho zinakuumeni.
Tukimaliza uchaguzi tunaweka jiko ndani.
Unasikia kazi? Tukimaliza uchaguzi tunaweka jiko ndani. Hodi Isa, mguu wako huu. Hi, Manara analalamika umepanda mkululu. Huyu hapa.
Isa, wewe wakupanda economy, wewe tajiri, unauza majumba.
Huyu hapa. Haya. Haya kama mabenchi yako na ukalia ofisini. Hapo unajiita tajiri kaenda kufungua kiwanda cha magodoro mchezo ni. Unaona? Unajua unatuaibisha. Ukishaanza vitu hivi sasa vya kutrendi mitandaoni, nyooka. Mafuta nazi anaficha jamani, unaona?
Sasa mafuta ya nazi si lazima pakae bwana.
Mtu wa msali chukua uso au vipi bwana wewe?
Eh.
Haya, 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 tunakusamea
Tajiri wewe
Karibu sana.
haya, yana mambo mengi. Anakwambia
Karibu sana bwana.
niambie ndugu yangu.
kaka kuchukua uso.
Safi hamna noma.
Eti habari.
Salama.
Eh bwana, leo nimekuja kwa Tambuu Motors.
Tambua. Karibu sana tajiri.
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu, tafuta gari ya Manara TV tuibrand vizuri, au sio kakangu?
Karibu sana. Karibu sana. Hamna noma, karibu sana.
We mtu wangu sana bwana.
Kwanza kwambie kitu. Ujio wa mzee tufurahi sana. Huyu mtu muhimu sana.
Eh. Eh.
Sehemu hii mzee angeenda kwa mtu tayari kashalipwa milioni 50 tangazo.
Eh.
Lakini anapenda upendo kwa sababu msemaji nipo hapa nimeajiriwa kwako.
Kweli. Bana, lakini simuona kazi aliyoifanya nzuri ya msanii wake nilikuwa namsharula.
Ah, kabisa. Ah.
Eh bana, akila ukoko kamrekodi. Msanii akisinzia kamrekodi. Sasa tunamweka ndani. Naona huyu majumba yamezidi.
Kwanza, sifa ya kwanza.
Eh.
Sasa hivi msanii atakiwa aonekane ovyo.
Sawa sawa.
Brand kuitengeneza watakiwa uilinde, sio baada ya dakika 2 kaonekana huku, yani mlinde akionekana kweli msanii.
Sawa sawa.
Na siku wiki hii nitakuita uje naye nyumbani tupige mpunga kidogo.
Sawa sawa mzee, sawa.
Yule mtu umemwezesha sana kusema kweli.
Vizuri sana. Alafu kakaa mwili wa kisanii mrefu. Eh.
Mrefu ndio yule akipata pata na poda nini.
Sasa unapomwalika pale na yale manguo aje nayo vile vile.
Ah, zile sasa ndo ile ndo nani yake sasa.
Ndio brand yake. Umeamini kama bado na majungwe.
Eh.
Na atakuja kununua gari kwako kwa hela yake.
Ah, hiyo itakuja.
Sasa nimeuliza hadi dodo tatizo gani?
Atanunua gari. Kwani umuulize mtu mavazi bwana?
Sasa kwanza kesho mpeleke pale kwa rafiki yangu anaitwa Papa Mikocheni.
Okay.
Amtengenezee suti mbili kali kabisa.
Kwa yule papa eh?
Eh, yani Mikocheni nitamwambia Papa ampime aonekane sasa siku moja tofauti.
Haya. Sawa sawa.
Anapiga suti na tai ya maana kabisa.
Sawa sawa.
Msanii lazima kuna vitu siku nyingine akialikwa anapiga suti zake.
Sawa.
Kwa hiyo kesho mpeleke pale kwa Papa Mikocheni, nitawasiliana naye bwana Dotto Magari anakuja na msanii wake ampime suti mbili.
Mmesikia ofa zinaanza hizo.
Eh.
Bado haya wewe hujatoa chochote na unasali.
Eh.
Huyu kakupita tu mzee kaja ofisini kashatoa ofa. Haya wewe unaahidi nini?
Ah, mimi nitambadilishia nguo zile.
Unaahidi nini unaona? Nguo kashabadilishwa na mzee.
Lakini China ungemchukulia nguo nyingi China.
Eh, ana roho mbaya taraba mzee mtu huyu.
Nimetaka kumchukulia lakini nimekumbuka sale masaizi kule hawana.
Muongo mzee ataraba.
Anavaa size namba ngapi?
Muongo sasa.
Ile hivi ni size gani?
Mzee, samahani kwanza, unajua umeongea swala zuri. Yeye mwenyewe aloenda hajanunua chochote, atamnunulia msanii.
Ah, haiwezekani bwana.
Mzee, hizi nguo ndo hizi